Mbaya, mama wa kambo, mama mzazi akawa ametoka. Huku nyuma wale watoto wawili wakiwa pale, mama akamtuma mtoto wa kwake mkubwa, yule mama mshiriki wa tukio, wakamtuma mtoto wake mkubwa aende dukani ili atoe nafasi, kwa sababu ni watoto wawili waliokuwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo akamtuma yule mtoto wa kwake ambako kalikuwa na miaka 12 kaende dukani ambapo ni mbali kidogo. Kwa hiyo ile interview, kile kitendo cha kwenda dukani mpaka kuja kurudi, tayari hawa wamekawa wameshatimiza tekeleza ule unyama wao. Lakini pia yule mtoto alikutwa amepakwa dawa za kienyeji, kwenye paja la uso, hali inayotupa picha kwamba kuna uwezekano mkubwa swala hili lina uhusiano na imani za kishirikina. Washikilia watu wawili, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa.
Ni jambo la kusikitisha sana, mtoto mdogo wa miezi 4 amefikwa na shida hii, na huenda tu ni ugomvi baadhi wa kifamilia, lakini mtoto asingehukumiwa kwa namna hii. Ni jambo baya sana la kusikitisha sana. Nitoe pole kwa wazazi wa mtoto huyo aliyefariki Antidius, baba na mama, lakini babu, wajukuu, amini bibi, wanafamilia wote, majirani. Ni jambo la kusikitisha sana, limetusikitisha sana tulivyopokea jana. Mnaomba muendelee kutuamini, jeshi la polisi endelee kushughulikia jambo hili, liendelee kuchukua hatua yake na jambo tuendelee kulikomesha katika maeneo yetu.